Baba Levo ameona isiwe kesi, yani ushikaji kwani shingapi? Sasa tunafahamu vile ambavyo Baba Levo pamoja na Shilole wamekuwa karibu na urafiki wao umedumu kwa muda mrefu sana, na moja kati ya mablaza ambao tumekuwa tukiwaaminia wanaweza kumtetea Shilole kwenye hiki na kile ni huyu Baba Levo. Sasa kilichotokea ni nini? Watu wanajiuliza huku na kule. Kumekuwa na jumbe nyingi ambazo amedropisha, amezidondosha Baba Levo mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimwomba radhi pia Mr. Uchebe, Uchebe One kama ambavyo anajiita official. Na juzi kati tu hapa official, Uchebe mwenyewe alimwomba radhi pia Shilole kama ana tatizo naye, lakini pia akamsifia kwa sababu Shilole ni moja kati ya wanawake ambao wamemfanya Mr. Uchebe kupata jina town, mpaka sasa hivi anapata michongo ya maana. Kwa hiyo hilo yeye hakulisahau. Lakini pia nita connect dot kadhaa hapa kwa sababu ndugu yetu pia Nuhu Mziwanda amelalamika sana hapa katikati kwamba mimi nataka uniachie Shilole bwana, umenifunga michongo yangu haiendi, mimi na familia inanitegemea na nini, akimaanisha kwamba Shilole na ushirikina fulani hivi ni vitu vya karibu kabisa. Nafikiri kila mtu ni alilipata hili. Kama kulipata basi haupo karibu na Gossip Unlock. Sisi pia tulikuelewesha vizuri tu baada ya Mziwanda Nuhu mwenyewe kuzungumza jambo hili. Sasa mambo yameenda mbali sana sasa hivi kwa sababu tayari Baba Levo ameshaonyesha kufika mwisho wa kumvumilia Shilole kwa yale ambayo anafanya. Unafahamu ukiwa na ushikaji na mtu kuna mambo mengi ya kwake ambayo anafanya mabaya unakuwa unayafahamu, lakini inakuwa gani secretive eh? Asa Baba Levo si anaelewa michongo kibao ya Shilole. Saa hii ameamua kumfungukia Shilole. Baba Levo amedropisha baadhi ya caption kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinaelezea kuchafukwa nyongo. Moja kati ya caption hiyo nzito ni hii ambayo amemwomba radhi kwanza Uchebe kwa kumkosea. Amesema nisamee brother kaka, nilikukosea sana, lakini nakuombea pia uendelee vizuri na nakutakia kila la heri kwenye kazi zako huko ambako wewe unaelekea. Hapa katikati, wakati kila mtu anadhani kwamba inawezekana Shilole wanawake zake, wanaume zake ambao walikuwa wakiwa nao akidate nao alikuwa anawatendea vizuri sana kiasi kwamba wanamkumbuka ile mbaya kwa sababu tumeona wanaume wote kama wanamisi sana. Hasa Baba Levo anaamua kukuonyesha kwamba si kweli, kuna vitu ambavyo alikuwa anawafanyia afu ni vya ovyo sana. Amemwomba radhi Uchebe na akamtakia hayo, lakini pia ameenda mbali, ameandika caption namba 2 Baba Levo mwenyewe akifunguka kwamba Shilole muda si mrefu amemwomba radhi kwanza mwanaume wake ambaye yuko naye sasa hivi 3D Lomi 3D ambaye ni photographer pia amesema, brother, utanisamee kama nitakayozungumza nitakuwa nimekukosea sana, kwa sababu nataka kumwadabisha huyu mwanamke akome. Ameandika kwamba akome na watu wajue jinsi gani ni mshirikina, jinsi gani ni mtu wa hovyo. Kiukweli ameandika mambo mengi, watu wajue tabia za Shilole kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe. Sasa sijui, tunasubiri kuona huo waraka wa Baba Levo mtaalamu wa majengo, ni vitu gani vibaya ambavyo Shilole huwa anavifanya, vitu ambavyo wanaume zake pia wamekuwa wakivilalamikia. Nafikiria ndo atakwenda kuvifunguka kwamba jamani, huyu mtu yuko 1 2 3. Hiki ndo kitu ambacho mpaka sasa hivi kinasubiriwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Baba Levo huyu huyu ambaye tulimuona akiwa karibu sana na Shilole, lakini sasa hivi anakwenda kuelezea ubaya wa Shilole watu ambao hawaufahamu. Sasa kama hakuna wa kuwapatanisha, nafikiri lazima tu atachafua hali ya hewa. Hapa ndo umuhimu wa Bwana Steve unapokuja ili kuweka sawa tofauti za wawili hao ambao kiukweli hatukutegemea kuona eti kama itafikia time Baba Levo anatamka haya ambayo anayatamka kwamba nyongo imechafukwa na anakwenda kuzungumza ubaya wa Shishi Baby. Nafikiri pia chochote ambacho atakizungumza mtaalamu wa majengo hakuna ambaye atapinga, kwa sababu tunafahamu amekuwa na ukaribu muda mrefu. Kama ni kwa waganga huko ambako yeye anazungumza kwamba kuna ushirikina mwingi wa Shishi, basi wamekuwa wakienda wote muda wote, yani muda mwingi wamekuwa wakiwa wote pamoja. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba hawa watu wako na namna bwana. Sisi tunasubiri kuona anazungumza mtaalamu wa majengo. Dropisha hapo down comment yako, zungumza na GWSIP. Unaweza pia kuniambia ni una Mshauri kitu gani brother kaka Baba Levo kwenye hili? So unamfahamu Baba Levo kwa kuzungumza. Sasa hivi nafikiri atakuwa anatafutwa na media nyingi sana kwa ajili ya kulizungumzia hili, ikiwemo pia GOSSIP, Gossip and Local. Chochote ambacho atakizungumza Baba Levo, mtaalamu wa majengo, saa hii sitakudropishia hapo down tuweze kuishi nacho au vipi vipi? So stay tuned, lakini pia sahau kwamba ukienda tu mbali kidogo na GOSSIP basi utakuwa umekosa hizi mambo. Wataalamu wote mjini wako karibu na Gossip and Local. Sasa kumbe nini? Stay tuned and don't go anywhere. Anaitwa Samba, see you next time.